Ndio. Wakawafunga mikono na miguu, lakini hawakufunga kinywa. Kinywa yao ilimwabudu Bwana na ikamuomba Bwana kwenye gereza. Wewe sasa unasema umefungwa na nani? Na kinywa chako kinaweza fikia Yesu. Maombi yako inaweza sikika.
Wakati uko na imani ni wakati umejengeka kwa neno. Unaona kwamba lilo neno kuna kitu itaumba isiyo ya kawaida.
Shika Yesu, beba Yesu, kula Yesu, tembea na Yesu, miujiza ikuandame. Shangilia! Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Chezea Mwokozi. Cheza, cheza, cheza. Chezea Masia. Cheza, cheza, cheza. Ai! Ay, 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 ay. Nimekula neno. Haya. Nimekula neno. Neno, neno, neno. Bwana neno lake. Haha. Maana neno lako Baba. Nimekula neno, neno. Nimekula neno lake. Maana neno lako aye. Nimekula neno. Maana shangilia, shangilia, shangilia Yesu. Chezea Yesu. Nisipomchezea ataamusha mawe. Sijui kwa nini alinirudisha uhai. Aya, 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 aya. Sifu Bwana. Sifu Bwana. Fungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 2. Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa 2, na nitasoma hivyo. Jezebeli kamtuma mjumbe kwa Eliya kusema, hawa miungu initendee hivyo na kusudi, kama kufikia kesho wakati kama huu sitaifanya roho yako kama mojawapo ya hao manabii.
Akaogopa na akakimbia kuokoa maisha yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kusema ya kwamba usiogope maneno ya adui yako. Haleluya.
Amen.
Usiogope yale yananenwa na adui yako. Haleluya.
Amen.
Elijah alikuwa mtumishi wa Mungu na alifanya kazi mzuri sana ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Elijah ndiye aliambia Ahabu wakutane kwa mlima wa Karmeli ndio kujulikane Israeli ni nani atakayeabudiwa.
Yes.
Haleluya. Maana walikuwa wanasema mara ni miungu, mara sijui ni nini, lakini Elijah akawaambia Ahab, ndio tujue atakayeabudiwa na Waisraeli, twende kwa mlima wa Karmeli. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na walipoenda mahali pale katika mlima wa Karmeli, wakati wa kutoa dhabihu.
Yes. Ndio.
Haleluya. Juu Kenya iliwapeleka pale, hakuna kitu kingine, ni Mungu wa kweli na ajulikane.
Amen.
Haleluya. Na Mungu wa Elijah akasikika, na Mungu na miungu ya Ahabu hakuna kitu ilisikia.
Amen. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata wale manabii wakajaribu kujikatakata, lakini hakuna kitu ilitokea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Elijah ilifika wakati wake, moto ikatoka mbinguni na ikachoma dhabihu ya Elijah.
Amen. Yes. Ndio. Yes.
Elijah alikuwa na nguvu ya Mungu.
Yes.
Elijah alikuwa anatembea na Mungu.
Yes.
Na wakati huo, wakati alimaliza kutoa dhabihu, akachukua wale manabii akawakatakata wote na akawamaliza.
Ndio. Ndio. Yes.
Haleluya. Na Ahabu kuona hivyo akakimbia akaenda kwa Jezebel bibi yake.
Amen. Ndio.
Haha.
Yes.
Na ujue Jezebel bibi yake alikuwa na miungu yake. Ahabu pia alikuwa na miungu yake.
Yes.
Huku kulikuwa kunatawaliwa na miungu, lakini Elijah akasema miungu haitachukua nafasi kwa Waisraeli.
Ndio. Yes. Ndio.
Tunajua Mungu mmoja peke yake ndiye anastahili kuabudiwa.
Yes. Yes.
Hehe. Na Mungu wa Elijah akajulikana ya kwamba ako na uwezo kwa sababu ya kushukisha moto kutoka mbinguni na kuchoma dhabihu yake.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Na wakati Jezebel ambaye ni mke wa Ahab akasikia venye Elijah amefanyia manabii, akakasirika sana.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Watakasirika na wewe, lakini maneno yao isikuvunje moyo, maneno yao isikukatishe tamaa.
Ndio. Yes. Oh yes. Amen.
Jezebel mwanamke, na ndio kuna mahali neno linasema ya kwamba mwanamke mchawi na asiishi.
Ndio. Ndio.
Mwanamke mbaya akiwa mbaya, dunia yote itaharibika, na pia mwanamke akiwa mzuri zaidi, na mataifa yatakuwa mazuri.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Na Jezebel akasikia, hapana, huyu ni nani anajiita Elijah?
Amen. Ndio.
Amemaliza manabii wako, amemaliza wale wanajitawaga wanamletea kutabiri kwao.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Naye Jezebel akasema hapana, kama amemaliza manabii naye atajua hajui.
Ndio. Yes.
Nakwambia si Jezebel hata anafanya, si nguvu ya Jezebel, hana nguvu.
Yes.
Miungu na manabii zimemalizwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Elijah akasema, huyo tu Elijah, haleluya, akasema hakutanyesha.
Ndio. Amen. Ndio.
Ai, miaka 3.5.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mpaka kinywa chake kitaongea tena.
Ndio.
Na Mungu wa Elijah akasikia bado. Sasa huyu ni nani? Jezebel anatisha Elijah. Haleluya.
Amen.
Elijah anaogopa maneno ya Jezebel.
Yes.
Nasema kama Mungu alifanya jana, usiogope hata leo, maana atatenda miujiza.
Yes. Ndio. Oh yes.
Jezebel anaogopa na Elijah.
Ndio.
Elijah anasahau yale yaliyotendeka mbeleni.
Yes. Ndio.
Usisahau na yale Mungu ameyafanya, ndio itakupatia nguvu ya kuendelea na safari.
Yes. Yes.
Kama alikuponya, hata sasa ataponya.
Ndio. Amen.
Usipotezwe na watu na usiogope maneno za watu.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiogope Jezebel.
Ndio.
Wacha kuogopa mwanamke huyu aliye na maneno anakutisha, anakuambia hautafika mbali, anakuambia utaisha.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Kumbuka aliyekuvukisha bahari ya Shamu, hata Jorodani vunja kingo, bado tutasonga.
Ndio. Yes.
Ndio nakwambia usiwaogope maneno yale Kutisha tu mwanamke Jezebel, hata sio yeye aliambia Elijah, ni mtu alituma kwa Elijah.
Amen. Usiogope Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wacha kuogopa huyo mwanamke, wacha kuogopa Jezebel, hata kama ni mke wa malkia, hata kama ni malkia wa mfalme, wacha kumuogopa.
Oh. Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Hata kama ako amesoma kiwango gani, aliyenitendea jana, aliyenipigania jana, hata leo hayuko kaburini, yuko hai.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Oh yes. Yuko hai. Yes.
Anapigana.
Hey, unaogopa nini?
Amen. Ndio.
Hata umeambiwa unakufa, hata ugonjwa inakumaliza.
Yes. Ndio.
Hayo ni maneno ya kukuogopesha.
Yes.
Ambia daktari, hata juzi miaka 3 imepita, walisema niko na kansa, nimefika stage 4 na bado Yesu aliniponya.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hata hii umeniambia Yesu atanifanyia.
Yes. Yes.
Usiogope.
Usiogope. Amen.
Maneno yao ni ya kukatisha tamaa.
Ndio. Kweli.
Maneno yao yatakuangusha chini.
Yes. Ndio.
Elijah ametumaniwa tu na Jezebel.
Yes.
Hata sio si Jezebel ameenda, ametuma mjumbe wake akamwambia, enda uambie Elijah hata yeye atakuwa pamoja na wale manabii, naye akatoroka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Usiwatoroke, waambie kujeni, kujeni, aliye ndani yangu ni mkubwa.
Usiwatoroke. Ndio. Kujeni. Oh yes.
Elisha akaambia Gehazi, ewe ni Gehazi unaogopa?
Ndio. Yes.
Kama Mungu alitusaidia siku hiyo ingine, hata ile jeshi iko upande wetu ni kubwa kuliko ya juzi.
Yes. Ndio.
Wacha kuogopa.
Amen. Usiogope.
Gehazi akamwambia, Gehazi anamwambia Elisha, wameshakuja.
Ndio. Ndio.
Elisha hakuogopa.
Yes.
Elisha alimwambia, wewe funguliwa macho uone ile jeshi iko na sisi.
Ndio.
Ndio nakuambia leo, macho yako ya mwili iondolewe, uone ukifika mbali, uone ukitawala, uone ukimiliki.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Sio kwa sababu ya nguvu za watu, ni kwa sababu ya Jehova.
Yes. Ndio. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Usiogope Jezebel.
Ndio.
Akisimama mbele yako, na wewe simama mbele yake.
Yes. Ndio.
Amekupa uwezo wa kumaliza manabii.
Yes.
Jezebel ni nani mbele yako?
Yes.
Mwambie Jezebel, sikia, nitakukatakata.
Ndio. Ndio.
Daudi akamwambia Goliathi.
Yes.
Goliathi anaangalia kijana wa Jese, anasema wewe unaweza tisha nani?
Yes. Yes. Yes.
Wewe utamaliza nani?
Ndio.
Naye anafikiria anatisha mtu, anamwangalia ina physical way, ni kijana mdogo, anajiona ako na nguvu.
Ndio. Yes. Yes.
Sio kwa nguvu, sio kwa uwezo wako, ni Jehova.
Sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, ni Jehova.
Jehova.
Amen.
Wacha kuogopa maneno ya watu.
Usiogope. Ndio.
Maneno ya watu inasema utaisha.
Yes.
Maneno ya watu inasema hii mwaka hautamaliza.
Ndio. Yes.
Lakini miaka ngapi umemaliza? Miaka ngapi amekupigania?
Ndio.
Miaka ngapi amekulisha? Hata hii mwaka lazima tutamaliza salama.
Mingi. Yes. Oh. Amen.
Hey, hey.
Ndio. Yes.
Wacha kutingika kidogo, unasema Mungu amekaa. Kama alifanya juzi, akafanya jana, na hata leo atafanya miujiza.
Atafanya leo. Ndio. Atafanya. Oh yes.
Yes.
Kama umeitwa na Mungu, endelea kuchapa injili.
Ndio.
Hubiri injili, waseme wasiseme, hawajakuita, umeitwa.
Ndio. Yes.
Na kama wangekuita wangekufuta kazi, lakini maana Jehova amekuita, unaishi kwa sababu yake.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Amen.
Jezebel anakutisha na ni kutuma, ametuma jirani.
Ndio.
Enda uambie mama nani ataniona.
Ndio.
Ambia mama nani, enda umwambie akuje, niko hapa.
Yes. Yes.
Usitoroke.
Ndio.
Wacha kutoroka.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Daudi hakutoroka Goliati.
Ndio.
Alimwambia, sikia, Goliati anatisha Daudi. Kwa nini? Amemwangalia venye alivyo. Unaweza angaliwa na watu venye ulivyo, wakukosea heshima, waone wako na nguvu kukuliko.
Ndio. Kweli. Ndio.
Hatutumii nguvu ya mwili, tunatumia nguvu itokanayo mbinguni.
Yes. Yes.
Haleluya. Naye Daudi hakuogopa Goliati, akamwangalia Goliati katika Udogo wake akajua ile mafuta nilipatiwa sio wewe Goliati ulinipatia, ni Jehova alituma Samueli
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
na akamwambia
Ndio.
Ndio.
Goliati, hata wewe sikia, nitakata kichwa chako na nitupe kwa ndege wa angani wale.
Hey. Ndio.
Ndio nakwambia wacha kuogopa.
Oh yes. Ndio.
Na maneno ya Daudi ikashinda Goliati nguvu.
Ehe. Ndio.
Goliati akawekwa chini na jiwe moja, ambayo jiwe ni Yesu.
Ndio. Oh yes.
Yes.
Uko na jiwe.
Ndio.
Hehe.
Amen.
Amen.
Akaweka jiwe kwa kopeo,
Ndio.
Yes.
akamwangalia jitu ambalo linaitwa Goliati.
Ehe.
Kweli.
Kwanza Daudi alijua nilimenyana na dubu nikararua simba.
Ndio. Yes. Ndio.
Simba ni mkali kuliko wewe.
Yes.
Wewe ni nani machoni pangu? Ndio nauliza wewe ni nani kwangu?
Ndio.
Niliyemaliza dubu nikamaliza simba, hata wewe nitakurarua.
Yes. Ndio.
Ndio.
Yes. Mm.
Hey.
Amen.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Daudi hakuogopa Goliati.
Mm.
Hakuogopa.
Na unajua Goliati ndiye alianza kumwambia, wewe nitakukata.
Ndio. Ndio.
Nikupatie ndege wa angani.
Alimtisha na maneno.
Yes.
Unatishwa na maneno.
Ndio.
Elijah anatishwa na maneno ya Jezebel.
Ndio.
Unatishwa, unaambiwa oh, hautafika mbali.
Ndio.
Maneno yao yaambie, si nyinyi mnapelekana mbali, ni Jehova.
Yes. Ndio. Ni Jehova.
Yes.
Mm.
Amen.
Amen.
Kwa sababu watu watakutishia.
Ndio. Mm.
Jamaa amemaliza manabii.
Mhm. Ndio.
Yeah.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tutaweka uchawi chini, tutaweka waganga chini.
Ndio.
Yes.
Yes.
Kila nguvu ya giza yote lazima iname, na Mungu wetu atainuliwa,
Yes.
Ndio.
na hakuna mchawi atatutisha.
Amen. Yes.
Ate waambie tulimenyana na walio na nguvu na tukawashinda nguvu,
Ndio.
Ndio.
na sio sisi, ni aliye ndani yetu.
Ndio.
Yes.
Amen.
Ni Jehova.
Yes. Mm.
Amen.
Amen.
Kama uliamushwa theater mara ya kwanza, akakuamsha ya pili, waambie hata ya tatu, kama
Ndio. Yes.
Nitaamuka.
Nitaamuka.
nitaingia nitatoka,
Yes.
Ndio.
kwa sababu alifanya mara ya kwanza, akafanya ya pili, ya
Yes. Ndio.
Hata ya tatu atafanya.
tatu hatalemewa.
Atafanya.
Waambie
Ndio. Mm.
Hallelujah.
hey.
Amen. Amen.
Hai.
Amen.
Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wachana na maneno za watu.
Mm.
Jezebel halali atakutafuta na maneno.
Halali.
Ndio.
Ndio.
Maneno ya Jezebel ikatisha Elijah.
Yes.
Naomba mtu mwenye ametembea na Mungu, shetani asikutishe.
Ndio.
Ndio.
Hata unapata kwako wamekumwagia mchanga, wanakwambia ukipita utakufa.
Ndio. Yes.
Yes.
Pita mchanga, kwa
Ndio.
Ndio.
sababu aliyetenda jana
Ndio.
Atafanya leo.
atatenda leo.
Oh yes.
Atafanya leo.
Amen.
Hey,
Amen.
Amen.
waje kusema sitaruka.
Ndio.
Aliye na Mungu ruka.
Mm.
Ruka hapo.
Yes.
Yes.
Na waambie ninaishi
Ndio.
Ndio.
si kwa sababu yenu, ni Jehova aliye ndani yetu.
Ndio. Ni
Oh yes.
Na ndiposa unaonaga ukifaulu ama ukiendelea, watu wanasema anaenda kwa miungu, anaenda kwa wachawi.
Jehova. Ndio. Ndio.
Waamini Mungu anaweza tenda makubwa.
Yes.
Sasa ninawatangazia, kama wewe ulishawacha Mungu, kuna watu wamebeba Jehova na
Ndio.
Ndio.
hawaogopi.
Oh yes.
Hawaogopi.
Na ninawaambia muache kuongea mbali, kujeni kwa kiwanja.
Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Hey.
Mnaongea mbali kwa nini?
Aha.
Waambie kujeni kwa kiwanja.
Ndio.
Hey, kwa mlima wa Karmeli.
Haleluya.
Yes.
Amen.
Maana unajua mtu mafuta ikimwagika, Sauli ilimwagika, anatafutana na Daudi amweke chini, kwa sababu anajua ufalme wake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hata ukiona watumishi wanapigana wao kwa wao, ni watu waliisha mafuta, wameona mafuta ingine imeinuka, wanapigana nayo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Aliyeitwa na Mungu hawezi pigana na yeye.
Oh yes.
Hawezi.
Amen. Mm.
Ikitomboka imetoboka.
Ndio.
Hey,
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa kazi ni kukurushianga maneno.
Amen. Mm.
Oh, hizo miujiza ali ako anatumia uchawi.
Mm. Mm.
Oh, hizo miujiza. Oh, anaenda kwa papa. Waambie mumeshindwa, ni mimi Daudi natawala.
Ndio. Yes.
Ndio.
Sauli toka kwa kiti, nimepewa mafuta ya kutawala.
Toka kwa kiti. Oh yes.
Na wanaotawala hawarudi chini, wanakwea wakienda.
Ndio.
Oh yes.
Amen. Ndio.
Aliye wa Mungu ataendelea,
Amen.
Ataendelea.
kwa sababu alianza na Mungu na atamaliza na Mungu.
Ndio. Amen.
Anaendeleshwa na Mungu.
Mm.
Ah,
Yes.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Hata Wakristo wasitishe wachungaji wao ati hatutatoa, Hata kwa sababu alianzishia yeye atakamilisha, atatembea na huyo Mungu wake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Haya, maneno yako haitamzuia.
Amen.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Yes, kelele, msemo inasema kelele za chura
Mm.
Hazizuii ng'ombe kunywa maji.
hazizuii ng'ombe kunywa maji.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe songa mbele, songa songa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Songa. Amen.
Maneno ya kuambia haiwezekani.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Hey.
Mm.
Oh.
Yes.
Kama umeitwa na watu utashindwa, lakini kama mafuta iko ndani yako, hata chini ya muti,
Ndio. Ndio. Ndio.
Utasonga.
hey, hata chini ya kivuli ya muti,
Yes.
Yes.
Ndio.
hapo Mungu atakuja.
Amen.
Anakuja hapo.
Mm.
Ai.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kumuitwa ndio tofauti. Umeitwa na nani?
Mm.
Kama umeitwa na Mungu wa Elijah, basi usiogope Jezebel.
Ndio. Amen.
Haijalishi ataingia kwa nani.
Ndio.
Juu onana Jezebel maneno yake alipatia mjumbe, si alienda.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Watatuma maneno kwako, hata kwa bali mwambieni, atajua ajui.
Mm. Ndio.
Tutakuja huko atatujua.
Mm.
Waambie kujeni. Mwambie maadui zako kujeni muone venye Mungu anafanyaga.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Usiogope maneno ya Jezebel.
Ndio.
Jezebel ni kukuvunja moyo.
Yes.
Unajua hangemaliza Elijah.
Ndio.
Sijui uoga unakuja kwa Elijah kwa nini?
Mhm.
Amesema hakutanyesha
Ndio.
Eh.
miaka 3.5 na hakukunyesha.
Yes. Mm.
Na hakuna mtu.
Sasa anaogopa mwanamke.
Yes.
Usiogope mwanamke.
Usiogope.
Usiogope maneno ya Mungu. Yaani mwanamke ni kusema mwenye maneno ya kukukatisha tamaa kama ile ilikuwa kwa kinywa cha Jezebel.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amemaliza manabii maelfu.
Ndio.
Sasa mwanamke mmoja tu, hiyo tu, hiyo jaribio kidogo ndio inakushinda.
Mm.
Hiyo jaribio kidogo ndio unasema inakumaliza.
Amen. Mm.
Si uangalie nyuma, Mungu alifanya gapi?
Ndio.
Kama alifanya kwako, hata leo atafanya, hata kesho.
Atafanya.
Mm.
Atafanya.
Amen.
Ehe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi shujaa akamwambia Goliati, umeniambia, nakwambia ni mzuri adui akiongea na wewe unamjibu.
Ndio. Ndio. Mhm. Mm.
Ndio.
Usiseme woi woi woi, sasa mimi ule ni mganga ule shupavu, ule ni mganga mwenye alienda Nigeria, sasa mimi sijui nitaenda wapi. Wewe nani aliumba mganga?
Mungu.
Mungu.
Haleluya.
Amen.
Hizo vitu wanaendea ziliumbwa na nani?
Na Mungu.
Kwa nini unawaogopa? Waambie Edeni hata si Nigeria.
Ndio.
Edeni kwenye wanaendaga huko huko juu zaidi, bado nitasimama.
Mm. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ayubu akateseka.
Ni kweli
Ndio.
Anateseka na Mungu ameshaambia shetani aje.
amjaribu.
Enda wewe mfanyie kenye unataka, lakini sasa alafu
Usiguze roho yake.
Mm.
nasa wataguzaje roho yako?
Hawezi.
Hawawezi.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unless wapatiwe na ruhusa na mbingu.
Na Mungu. Yes.
Ai.
Mhm.
Wakati mwingine unaweza gojeka, unaona unakufa.
Mm.
Unasikia mpaka huwezi tembea, huwezi kukula. Lakini moyo unapiga kwa sababu iko na Mungu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Ndio nakwambia wacha kuogopa.
Amen. Mm.
Ati familia inasema uliokoka, ulienda kanisa ya shetani, endelea kwenda.
Ndio.
Kama hiyo kanisa imekufanya umefika hapo, endelea.
Yes. Amen.
Endelea.
Mimi ninasemaga hata watu wakisema naabudu devil, basi kama huyo devil amenisaidia, wacha nikae kwa huyo.
Ndio. Ndio.
Hey.
Amen. Mm. Yes.
Sasa unaitwa devil worshiper, unaanza kusema utakuwa unaenda kanisa usiku, watu wasikuone. Nitaenda kama jua liko juu na nibebe Biblia, naenda kutafuta Mungu.
Ndio. Yes.
Wakimaliza kuongea, Mungu wangu anakuwa juu ya vitu vyote.
Ndio. Yes. Amen.
Ah.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa unaogopa ati familia imekukataa, watu wamekukataa kwa sababu umeenda kanisa ya kirohoroho. Kama imekutoa mahali, endelea.
Endelea.
Amen.
Hey.
Yes.
Amen.
Mimi hata useme naendaga kwa devil, kama basi huyo devil ameniinua hapo na wewe uko chini yangu, wachana na mimi, wacha nimtumikie.
Ndio. Yes. Ndio.
Na ndio ninasema nini?
Amen. Ndio.
Hatutumikii miungu, tunatumikia Mungu aliye na nguvu, anayeyeyusha milima.
Yes. Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Wacha kuogopa.
Ndio.
Ati huwezi, ati oh, gari umenunua mpya, haiwezi kupata customer, itakuwa inakusumbua kwa barabara, sijui enda utengenezewe.
Yes. Mm. Mm. Mm-hmm.
Kama gari ilitoka kwa Mungu itafanya kazi.
Ndio. Amen.
Itafanya.
Hey!
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Endelea.
Ndio.
Endelea.
Mwambie, mimi ni wa Mungu, mali yangu ni ya Mungu.
Yes. Mm.
Nitafanya kazi.
Yes.
Oh yes.
Hallelujah. Kwa sababu aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye ndani yao.
Amen.
Si wanakutisha.
Ndio.
Ati sasa una shida.
Mm.
Gari yako inabeba watu watatu the whole day. Wacha ibebe.
Ndio.
Sitalinganisha Mungu wangu na miungu.
Ndio.
Wakati lazima Mungu wakati wake wa kujionyesha.
Hey.
Wakati mwingine watumishi wa Mungu wanapitia. Wakati wameitwa wanaanza huduma, wanakuwa na changamoto mingi, lakini kuna wakati inafikanga Mungu anawaweka juu.
Ndio. Yes. Ndio.
Ndio.
Yes.
Wakati wako chini wanaambiwa ni masikini, wakipita wanaongewa, hawezi ongea lolote kwa sababu wanaonekana ni wadhaifu.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini kwa sababu wameitwa wanakanyaga hiyo, wanasema tunafika bali Mungu na wewe.
Ndio.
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 Wanakujaga hapo hapo walikataliwa,
Ndio.
Eh.
hapo hapo walipigwa,
Hapo hapo.
Yes.
hapo hapo ndio wanainuliwako.
Oh, hapo hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo inakuanga ni mdogo sana, inaonekana hata unaambiwa wewe mchungaji, wakati umeenda miaka 3 uko tu na mshirika moja, wanaanza kukuambia na umeitwa kweli, na wewe unajiangalia, unaona mwingine alianza 3 months ago, kanisa imejaa mpaka nje, unaanza kunugunika.
Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Ndio. Yes.
Kama umeitwa na Mungu wa kweli, endelea.
Yes.
Endelea.
Endelea. Mm.
Hey, tunataka watu wa kupeleka juu, sio umati.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unaona Elijah amemaliza manabii, anatishwa na mtu mmoja.
Ndio. Mm-hmm.
Sasa mtu mmoja anakuambia huwezi, lakini aliyeitwa na Mungu havujikangi moyo.
Ndio. Ndio.
Anasemanga hata nyikani maji inaweza chipuka.
Yes.
Ndio.
Ndio. Amen.
Hey, Yusufu akaota ndoto,
Yes.
Ndio.
Ndio.
akapelekwa kwa wenyewe kwa sababu ya ndoto.
Yes.
Wakamchukua wakamuuza Misri.
Mm.
Hebu niwaulize, kwa sababu ameuzwa alikufa?
Ndio. Mm.
Hakufa.
Fa.
Alikuwa na watu wao Misri, na si alikuwa?
Kuna.
Eh.
Alikuwa.
Nakwambia hata kama una mtu wa kukushikilia, aliye ndani yako atakupa support.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yusufu alikuwa kwa wenyewe bila watu wao na akaheshimika.
Yes. Amen.
Ndio.
Mm.
Wewe unataka usapotiwe na watu wenu, unataka venye watakusaidia wewe, angalia Yesu.
Mm-hmm. Mm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na Kenya inafanya ni juu unaogopa maneno ya watu.
Ndio.
Watu watasema nini? Hakuna kitu, walishinda Musa.
Ndio.
Hata leo wako tu.
Yes.
Wachana na watu, endelea mbele.
Ndio.
Maneno yao yasikuvunje moyo.
Oh yes.
Yes.
Hao ndio watu waliongea wakati wa Nehemia.
Mm.
Akina Tobia na Sanbalati na Geshem.
Wakamwambia Nehemia,
Ndio.
ni nini unajenga?
Mm.
Sikia. Ni nini unajenga?
Mm-hmm.
Maneno ya Jezebeli.
Ndio.
Hata bweha.
Mm.
Akikanyaga.
Niulize, hata hii mabati yetu bweha ikikanyaga inaweza angusha kweli?
Hakuna.
Hakuna. Sasa ni nini? Ni ile maneno nakwambia.
Ndio.
Naye Nehemia akasema hata muongee. Hata muongee. Neema ishaniangukia ya kuinua lango na ukuta wa Yerusalemu.
Na Yerusalemu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na akasema tutajenga. Wale walisapoti Nehemia waliinua ukuta mpaka juu.
Yes. Amen.
Wakati walimaliza wakasema, Jehova umetusaidia.
Yes.
Kama wangesikia maneno ya Tobia na Sanbalati hawangejenga ukuta.
Ndio. Yes.
Ndio nakwambia kwenda kwako mbali, ukisikia panganga panganga za watu hautafika kilele cha baraka zako.
Kweli. Ndio. Yes.
Ni kweli.
Kweli. Mm.
Amen.
Amen.
Hautafika.
Mm.
Hautafika.
Watakwambia njia ni nyembamba. Tunasikia huwezi kubeba mizigo. Ni kweli ni nyembamba.
Mm-hmm. Ndio.
Ng'ang'ana na njia.
Ndio.
Ng'ang'ana nayo.
Ndio.
Na mbinguni hatuendi wote.
Yes.
Tunaenda mwenye amejikana na amebeba msalaba.
Ndio.
Ndio.
Yes.
Ni mzito.
Ndio.
Sikwambii ni rahisi.
Mm.
Msalaba ni mzito.
Ndio.
Hata Yesu ilifika mahali akashindwa kutembea juu ya msalaba.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Lakini Simoni Mkurene akamsaidia.
Yes.
Ndio nasema msalaba inakuwa mzito kwa sababu majaribio ni mengi, lakini hata iwe lazima tutafika kilele cha baraka.
Ndio. Ndio. Mm. Amen.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
So maneno ya watu ya Jezebeli isikuharibie siku, isikukatishe tamaa.
Ndio. Mm. Yes. Mm.
Hata jirani ameamuka na wewe asubuhi, mama nani, hey, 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 wachana na yeye, hata kuharibia siku.
Ndio. Ndio.
Siku ni ya Mungu. Kama umejipata umeamuka, tembea, sema asante Yesu, na
Amen. Yes. Yes.
Ndio.
tembea kwa ajili yako.
Oh yes.
Yes. Yes.
Mm.
Wangapi wamekalia wheelchair na mimi natembea?
Ndio. Yes.
Unatembea.
Amen.
Hey,
Yes.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Kuanzia leo usiwaogope.
Ndio.
Usiogope. Mm.
Tena nimekwambia uwezi.
Mm.
Nimekwambia wakati Daudi aliambiwa na Goliati, nitakatakata kichwa yako na nipatie ndege ya
Angani.
Angani wako.
naye Daudi alijibu aje? Nitakatakata kichwa yako hata wewe.
Ndio.
Maneno yale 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 ndio
Upeane ndege.
Ndio.
Send.
alimulika naye Goliati.
Yes.
Wakikwambia unashinda, waambie nashinda.
Mm.
Wakisema unalema, unawaambia mimi naweza.
Yes.
Hata kama wako juu yako.
Mm.
Same force they send, same force you send.
Yes. Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiseme Mungu atanionekania.
Hapana.
Jibu.
Venye wamekuja.
Ndio.
Jibu.
Venye wamekuja.
Yes.
Hey.
Hallelujah.
Amen.
Ati mimi nimeokoka sana siwezi kumwambia. Nitakwambia.
Ndio.
Ukisema nitakufa, nakwambia hata wewe ndio utakufa mbele yangu na mimi nitaishi.
Ndio.
Yeah.
Amen.
Yes.
Hey.
Amen.
Wakisema wewe ni tasa, waambie wewe watoto wako ndio watakuwa tasa, lakini mimi nitazaa na watoto wangu watazaa na nitaona wajukuu na virembo na virembwekezi.
Mm. Ndio. Amen. Oh yes. Amen.
Amen.
Mm. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Usikae na comfort.
Mm.
Zone.
Zone.
Mungu atakuja tu.
Mm.
Fight maneno ya shetani.
Ndio.
Amekupatia ndoto usiku, unaona unashindwa.
Mm-hmm. Ndio.
Amuka, kalia kitanda, sema mimi sishindwi,
Yes.
Hey.
mimi nashinda.
Sishindwi. Nashinda.
Nashinda in the name of Jesus.
Wacha kuendelea kulala ati ni ndoto.
Ndio.
Amuka na hiyo ndoto, ambia shetani, sikia, mimi nimebarikiwa.
Yes. Sikia.
Amen.
Amen. Mm.
Amen.
Yes.
Ukiota uko na nyumba, uko kwa nyumba inanyesha na nyumba ya matope, amuka, ambia shetani, umasikini sio sehemu yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shetani enda.
Enda.
In Jesus' name.
Mm.
Hey, tutawashinda na maneno ya kinywa chetu.
Amen. Mm.
Ndio.
Wacha kunyamaza.
Ndio. Mm-hmm.
Umejiona uko mgonjwa, unaota ni uko mgonjwa, unakimbizwa hospitali, unastuka kwa ndoto, unasema sio mimi, ni maadui zangu.
Mm. Yes. Ndio.
Ndio.
Ndio. Mm. Amen.
Maneno.
Maneno ya Jezebeli akiongea, Elijah angemrudishia aseme hata wewe
Ndio. Mm-hmm. Mm.
Utaikufa.
utakufa, sio mimi.
Ndio.
Amwambie nimemaliza manabii wako,
Ndio.
Hata wewe
hata wewe kuja nikuonyeshe.
Ndio.
Kuja, kuja, kuja.
Yes.
Hehe.
Amen.
Daudi badala ya kurudi nyuma kwa Goliati, alisogea Goliati,
Yes.
Ndio.
Ndio.
akachukua mawe,
Yes.
Hey.
kajua nimebeba ufalme yote, akaweka kwa kopeo,
Yes.
Yes.
Ndio.
akaangalia Goliati,
Yes.
Aha.
akampeperushia moja,
Yes.
Aje.
akamweka chini.
Ndio.
Chini.
Maneno ya Goliati
Ndio.
Aha.
ikabadilisha kwa Daudi, mwenye alikuwa awekwe chini
Ndio. Yes.
Amewekana chini.
ndiye amewekana chini.
Ndio.
Akakata kichwa cha Goliati na akaitupa pale.
Ndio. Ndio.
Akahakikisha ile maneno aliongea ndio imefanyika kwake.
Mhm.
Oh yes.
Ndio.
Ndio nasema mambo ya dunia hii inaendeka na venye kunaendwa.
Yes. Ndio.
Akikwendea kwa mganga, enda kwa Mungu.
Yes.
Ndio.
Amen.
Ukijua ameenda adui yako, na wewe
Ndio.
Hata wewe.
enda kwa Mungu.
Kweli.
Kuwa busy na Mungu sasa.
Yes.
Wako awe juu, wake ainamishwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
Ndio.
Tetea Mungu kwa lolote lile.
Yes.
Wacha kutoroka maneno za watu.
Yes. Ndio.
Aha.
Amen.
Te utashindwa. Hapana.
Yes.
Mwambie sishindwi.
Sishindwi.
Hautashindwa.
Hata kama unaniangalia ina face Korea, Mimi sishindwi.
Ndio. Yes.
Ngojea wakati unakuja.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha kutoroka.
Yes.
Ndio.
Face yeye, mwambie ni mimi.
Mm.
Mimi ndio Elijah.
Yes.
Ndio nimemaliza manabii. Wewe ni nani mwanamke?
Ndio.
850.
Kuja.
Hey.
Ndio ninasema wakuje.
Kuja.
Hey.
Waache kuongea bali.
Wakuje. Yes.
Wakuje kwa ulingo wa vita.
Ndio.
Ndio.
Tuone moto itashukia nani.
Yes.
Hey,
Mm.
Hallelujah.
Mm.
unajua kuna watu utenda watu mabaya wakifikiria wanawaibisha.
Ndio.
Hujui unainua huyo mtu. Haleluya.
Amen.
Hujui unamtengenezea jina.
Mm.
Ni kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati unaongea ya mtu unakuwa unamtengenezea jina ya kupaa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Ndio nakwambia.
Mm.
Wacha maneno yako, akiongea adui ongea.
Mm.
Daudi akaambia Goliati, hata wewe kichwa yako nitakata,
Ndio.
Ndio.
Mm.
tarushia ndege wa angani.
Amen.
Na ikafanyika.
Ndio.
Sasa wewe unataka nini? Nani kijana mdogo? Ni wewe tu mdogo, unaonekana ni mdogo.
Yes.
Lakini aliye ndani yako, aliye na mafuta, uliye na mafuta, wasikutishe.
Ndio. Yes.
Oh yes.
Mm.
Hey, Teo
Amen.
Sikutishe.
aliitwa kweli?
Mm.
Wewe ndio ulimuita. Wewe ndio Mungu wake. Wacha ateseke.
Mm.
Hata Hagai na Ishmaeli walionekana wanafia nyikani, lakini walitoka tu.
Mm. Amen.
Hawakukufa.
Na Mungu akaambia Hagai, hata Ishmaeli ni taifa.
Mm.
Wewe unakatiaga wengine maneno, oh, hata sisi ni taifa.
Ndio.
Amen.
Kama hatukuhesabika, basi tuko taifa.
Ndio.
Ndio.
Maana mbegu yetu ni ya Ibrahimu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio nakwambia maneno ya Jezebeli
Amen. Mm.
Isikukatishe tamaa.
isikuharibie siku.
Yes.
Aha, endelea.
Amen. Yes.
Kenye unataka kufanya endelea kufanya.
Songa mbele.
Wacha kusema mimi siwezi kununua sofa set juu adui zangu waliniambia nitakufa.
Ndio. Mhm.
Siwezi nunua sijui nini juu adui yangu aliniambia mimi niko na mkosi.
Mhm.
Wasikize tu.
Ndio.
Ni kama wale watu. Unajua kuna watu anakuja na kuambia pastor ni mbaya, si ndio?
Ndio.
Pastor ni mbaya sana.
Mm.
Leo ni kama mimi ndiye alikuwa anahubiri. Halafu wewe unajua hata mimi hii kanisa wanasemanga hivyo, nataka kuitoka. Natafuta kanisa hiki Halafu wewe pia si umechukua.
Ngine.
Unasema hata isade hiyo kitu si hata isade. Venye wewe mama ameniambia wewe mzee, siendi
Mm.
Tena.
Tena.
Wewe unaenda unakaa kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Kila sasa Sunday huyo mama mwenye alikwambia hivyo ama ule mzee ama rafiki ako tu kwa hiyo kanisa.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa amekupatia maneno ya kukuharibia siku, ya kukuharibia maendeleo, ya kukuharibia.
Mm. Ndio. Yes.
Huyo ni Jezebeli.
Ndio.
Na yeye anazidi kuombewa tu hapo.
Na yeye anazidi tu.
Kuombewa huko.
Ukikutana naye long side anakuambia mimi nilionelea tu shetani atakuja kwenda. Mimi naenda tu, mimi sitoki. Na ulishatoka.
Mm. Ndio.
Mcheke tu. Na nili na inafanyika.
Mhm.
Na huyo mtu ukisugia sura yake unaenda mama nani, baba nani hajaitoka ile kanisa. Sasa ukikumbuka ile maneno ya Jezebel, unasema na mimi nilitoka aje?
Mhm.
Na mimi hata hakunikosea huyo pastor. Maneno ya watu imekuharibia siku.
Ndio.
Na yeye sasa siku ile utapatana naye anaendesha kagari.
Siku.
Na yeye ulitoa wapi? Si ni ile tu kanisa. Mimi nilikwambia, mimi nilisema moyo wangu na Mungu.
Mm.
Mimi na hiyo ndio niliombewa hapo nikapata. Sasa wewe unakaa chokora.
Mm.
Unajiangalia, unaangalia gari. Unasema ni nini ilinitoa? Maneno ya Jezebel.
Ndio.
Wewe kama unatembea na Mungu, tembea peke yako.
Yes.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Wewe ndio unajua uhusiano wako
Na
Na Mungu.
na kanisa na Mungu wako.
Mungu. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Hizo ndio maneno za
Jezebel.
Jezebeli.
Jezebel.
Mm.
Unapata kama ni mtu ni ndugu ametoa madugu kama tano na yeye atokagi.
Mm.
Ametoa ndugu wa kanisa. Ndugu walikuwa wazuri kwa kanisa ametoa tano.
Mm.
Na yeye bado anaenda tu hiyo kanisa. Siku ile utapata naye kwa gate. Long side, muulize, kwani unaendaga tu huku? Mimi sikutokaga. Hata yeye nilikwambia usitoke. Tuendelee tu tuombe mchungaji. Sasa una regret. Wacha ku regret maneno ya Jezebel.
Ndio.
Endelea kenye unafaa kufanya,
Fanya.
Fanya.
endelea kufanya.
Hey.
Amen.
Na ufanye tena zaidi.
Ndio.
Kwa sababu Mungu anaona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wacha kupotezwa na Jezebel. Maneno yake ni kali, ni tamu. Ilitisha nani? Elijah. Hata wewe haitakuweka. Chunga Jezebel.
Yes.
Atakuharibia siku, atakufanya usifike mbali.
Ndio.
Tembea na wenye maono, tembea na wenye nguvu, wakutie nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na utafika mbali na utaona mkono wa Mungu.
Ndio.
Na utasema kuvumilia kwangu na kugojea Mungu na kutosikia maneno za Jezebel imenifanikisha.
Ndio. Amen.
Mungu abariki sana na awatende mema na azidi kuwainua na maneno ya Jezebeli isiwaharibie siku, isiwakatishe tamaa, isiwafanye muwe wa kuogopa.
Amen. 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 Ndio.
Mungu abariki na atende mema.
Amen.
Hadi siku ingine.
God bless you so much. Na Mungu awatende mema. Sasa tutoe sadaka zetu, tushike kazi ya Mungu iweze kuendelea. Wewe uliye nyumbani, tumia nambari hii 0798 204 814 and God will bless you. Kutoa matoleo yako. Nataka niombee matoleo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Zaka na sadaka na dhabihu zinapotolewa kwa ajili ya kazi yako, inua watoto wako, wabariki na watendee mambo makubwa, na wanaoyatarajia watendee, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Natumai umebarikiwa. Mungu awatende mema na wajalie neema ya kumuona wakati mnapotoa kwa ajili ya kazi yake. Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu Branch, Kondele Car Wash. Basi ukifika town, mji wa Kisumu town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka mahali inaitwa Car Wash. Ukifika Car Wash, mbele yako hatua kama mita 500 utaona kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu Branch. Sunday tuko na ibada moja maalum kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka adhuhuri. Tunapatikana siku ya Tuesday and Wednesday asubuhi saa 1 mpaka mwendo wa saa 2:30 saa 3. Tutembelee na tutakuwa wa baraka kwako na utakuwa wa baraka kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tuko katika pia mitandao za kijamii. Tuko YouTube, tuko Facebook, tuko TikTok, tuko Instagram kama Pastor Ken 011. Mchungaji Loise, yeye ni msanii wa nyimbo za Injili, kando na kuwa mchungaji na mshauri wa wanandoa na hata vijana. Ako na program ina run every Friday usiku saa 4 usiku mpaka saa 5. Anaongea juu ya ndoa, anaongea, anasaidia vijana, anasaidia watoto. So ukitaka kumfuata yeye, yuko YouTube, yuko Facebook na pia yuko TikTok kama Loise Ken. Mfuate na utabarikiwa. God bless you so much na Mungu awatende mema.